Leo nataka nikwambie mambo matano ambayo ukiyafanya kwa uaminifu na ukiyafanya kwa moyo wako wote na kuhakikishia maisha yako yote, utakuwa unatumwa na watu waliojipata na watu wenye ndoto zao. Jambo la kwanza, usiwe na malengo na wala usiwe na ndoto kubwa. Hapo hapo ulipo panatosha. Jambo la pili, kuwa mvivu na usiipende kabisa hiyo kazi yako. Hakikisha kila siku wewe unakuwa wa mwisho kuingia ofisini, alafu unakuwa wa kwanza kutoka, yani wa kwanza. Jambo la tatu, kama unalipwa mshahara, hakikisha uongezi chanzo kingine cha kipato, na ukilipwa huo mshahara hakikisha unaula bata wote. Na jambo la nne, popote pale ambapo utakapoona wanakopesha hela, nenda kakope hata kama hauna uhitaji, na wakikukopesha tu tafuta madem, nenda kale nao hizo hela. Na jambo la tano, chochote utakachokutana nacho barabarani, we nunua tu, usiangalie bei wala usiangalie kama unakihitaji au haukihitaji. Alafu kuna kitu nimekisahau, hichi kitakuwa kama nyongeza. Hakikisha hautoi fungu la kumi wala sadaka.